Mwanafunzi huyo wa chuo kikuu cha Moi amekamatwa nyumbani kwao katika mtaa wa Kizingo na maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi. Mshukiwa huyo Hassan Kasim Hassan amefikishwa mahakamani mjini Mombasa, lakini hakutakiwa kujibu mashtaka yoyote. Hata hivyo, wakili wa upande wa mashtaka Eugene Wangila alikuwa ameiomba mahakama siku 15 kuendelea kumzuia mshukiwa wakiendelea na uchunguzi. Aidha, Wangila alisema kuwa amepeleka kipakatalishi na simu za mshukiwa kwa wataalamu wa kiteknolojia wakisubiri uchunguzi. Hata hivyo, ombi hilo lilipingwa na wakili wa mshukiwa. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Mombasa Francis Kayimba aliamuru mshukiwa kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bandarini hadi hapo kesho, ambapo koti itaamua iwapo atazuiliwa au kuachiliwa kwa dhamana. Huku haya yakijiri, watu 9 wakiwemo maafisa kutoka mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA na mamlaka ya bandari KPA wamefikishwa katika mahakama ya Mombasa na kushtakiwa na kosa la kushirikiana kusaidia kuachilia kontena 121 bila kulipa ushuru kutoka bandari ya Mombasa. 9 hao miongoni mwao Paul Makao, Benedict Opio, Vincent Ochweri na James Kato wameshtakiwa na mashtaka 7 ikiwemo kusaidia kontena hizo kukwepa kulipa ushuru pamoja na kupuuza majukumu yao kama maafisa wanaohusika na masuala ya ushuru. Mashtaka hayo yanadaiwa kutendeka kati ya tarehe 1 mwezi Mei mwaka huu na tarehe 3 mwezi Agosti mwaka huu katika bandari ya Mombasa. Hata hivyo, mbele ya hakimu mwandamizi Francis Kayimba, 9 hao wamekana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja na mdhamini wa kiasi kama hicho. Hassan Farah kwenye mseto wa kaunti, Citizen Nipashe.